Goes da Silva Rodrigo, kijana huyu kutoka kule nchini Brazil ambaye anatumikia klabu ya Los Blancos, muda wowote ule pengine akajiunga na miamba wa The Citizen soon tu akawa na yeye basi ni mwananchi akajiunga na klabu ya Manchester City. Nitakumbusha tu kwamba akacheza pale Los Blancos tangu mwaka 2019 mpaka mwaka 2025, na mwaka 2022 alizizima ndoto za Manchester City za kutaka kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mara ya kwanza kabisa, akiwa adhibu mabao mawili ya dakika za jioni jioni sana, game ilikuwa inasoma 5-3, kijana akaingia saba akachia chuma mbili, game ikasoma 5-5, na baadaye Karim de Benzema akaja akapiga penalti, game ilisha 6-5 na Man City ndoto zao zilizimwa msimu ule pale. Lakini pia nitakukumbusha kwamba Goes Rodrigo yeye mwenyewe ndo hataki tena kuitumikia klabu hiyo ya Los Blancos, huko sababu kubwa zaidi ikiwa ni ingizo la Kylian Mbappe pamoja na Jude Bellingham, akidai kwamba yeye amekuwa ni kama mchezaji wa ziada. Lakini kabla ya hapo basi Rodrigo alikuwa ndo key player kwa upande wa Real Madrid wakiwa na Vinicius Junior. Kwa hiyo nitakukumbusha tu kwamba Goes Rodrigo kabla ya kujiunga na Los Blancos alikuwa anacheza kwenye klabu ya Santos ya kule kule nyumbani kwao nchini Brazil, ambapo alicheza tangu 2017 mpaka 2019. 2019 akacheza Los Blancos B, lakini 2019 hiyo hiyo akapanda kwenye timu kubwa ya miamba hawa wa Los Blancos. Kwa hiyo kijana huyu pengine muda wote anatangazwa tu kwamba yeye ni mali ya wananchi, na hii ni mara baada ya Savinho Makase pamoja na Jack Grealish kuweza kuondoka kwenye klabu ya Manchester City. Grealish tayari ameshajiunga na miamba Everton kwa mkopo, lakini tunasubiri kwa Savinho pamoja na Makate basi watakwenda wapi?